Muangalie mambo yenu, si ndio? Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hao vijana kwa ile pesa Mheshimiwa Wamuchomba ametoa, nataka nipatie halo, kwa ile pesa Mheshimiwa Wamuchomba ametoa kwa ajili ya vijana wetu, nataka nipatie Mheshimiwa Caleb Amisi shilingi 50,000 ya vijana ashike. Vijana oye! Ngoja kwanza, ngoja, ngoja kwanza, wamama oye! Nataka hiyo pesa Caleb Amisi akishika, kama hao vijana wakipiga tu kelele wakati naongea, Caleb anatoa 10,000 anarudisha upande ya wamama. Kwa hivyo mkipiga kelele mnapoteza nini? Pesa. Tunasikizana vizuri? Caleb, hiyo pesa usinirudishie. Wakipiga kelele tunaongeza saidi ya wamama, si ndio? Haya, mama zangu, mama zangu, mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM. Tumesema watu wanyamaze, si ndio? Mimi ndio Sifuna kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa maombi yenu.
Khabano bakutile chindu chino wewe wewe mshikie.
Asante sana Mheshimiwa Mbogo. Haya, vile nilikuwa nawaambia, mimi ndio Sifuna kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa maombi yenu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Lakini cha muhimu zaidi, esomo anawenywe esomo mutilu kwa makitindangano mubungoma mulambo nanga bulai. Nataka niseme Mheshimiwa Caleb vile amefanya hapa, vile Mheshimiwa Caleb amefanya, sisi sio matajiri, sisi sio matajiri na sisi sio wezi, lakini kitu ambacho tuko nayo ni marafiki. Nilisema tukiwa kwa Mchai, your network is your network and your network is your network. Wakina mama oye, tumemalizana na vijana, nataka pia tumalizane na nyinyi, si ndio? Ndio mvua isianze alafu mkose kusikia ile pesa Sifuna ametembea nayo. Sisi sio matajiri na hatutaibia wananchi pesa, lakini tuna marafiki Kenya na dunia mzima. Mimi nimekuja hapa na pesa ambazo nimekusanya kwa marafiki zangu wale ambao wanatambua Sifuna kama kiongozi. Wa kwanza ni aliyekuwa mbunge wa Ganze. Ganze iko katika kaunti ya Kilifi, anaitwa Mheshimiwa Teddy Mwambire. Aliambiwa anakuja kuwaona, amenituma na shilingi 50,000. Mtu wa pili ni mbunge wa Ugenya ambaye pia ndio mwenye kiti ama party leader wa chama cha MDD, anaitwa David Ochieng, amenituma na shilingi 100,000. Seneta wa kaunti ya Migori ambaye ni rafiki yangu pale kwenye Senate tunakaa kwa pamoja, anaitwa Eddie Okech Mwokratego, amenituma na shilingi 100,100. Tuna marafiki mpaka kule Marekani. Kuna ndugu yangu anaitwa Albert Musasia, ako jimbo la Houston kule Texas, pamoja na marafiki wangu kule walisikia na kuja kuona kina mama hapa Trans Nzoia, wamenituma na shilingi 100,100. Kunaye gavana wa Mombasa ambaye ni rafiki yangu sana, anaitwa Abdulswamad Sharif, alisikia na kuja kuwaona, amenituma na shilingi 200,000. Ninaye gavana wa Kisii ambaye ni rafiki yangu, naibu wa baba Raila Amolo Odinga, anaitwa Mheshimiwa Simba Arati, amenituma na shilingi 200,000.